Mimi kwa majina naitwa Zidane Sereri, ni mchezaji wa Azam FC. Kwa nilipotokea nimetokea timu ya Dodoma Jiji, lakini makazi yangu makubwa au makuzi yangu nimetokea katika wilaya ya Kondoa ambayo iliyopo mkoa wa Dodoma. Au tofauti ni mkubwa, ukiangalia Azam ni timu kubwa, facility ni kubwa, mazingira ni makubwa, kwa kila kitu of course kipo in profession tofauti na timu iliyotoka. Azam ni timu kubwa, kwa kila kitu lazima kitakuwa kwa kubwa zaidi. Nikiwa Dodoma Jiji, moja ya malengo niliyojiwekea ni siku moja nikicheza timu kubwa, na Azam ni moja ya timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo naamini kwamba ni sehemu sahihi na ni moja ya malengo pia ambayo nilikuwa nimejiwekea. Kama mchezaji unapokuwa sabu, kikubwa inabidi uendelee kusoma mchezo, kwa sababu ukishakuwa sabu mwalimu atapokuinua muda wote lazima uwe tayari. Na ili uwe tayari maana yake kinachoendelea kwenye uwanja lazima uwe nacho sahihi na uwe makini, na kwa sababu ukiangalia mchezaji unapotokea sabu kuna mawili. Cha kwanza ukafanye bora ya wale ambao walikuwepo, cha pili ukabadilishe mchezo ambao ulikuwepo. Maana yake kwamba kama matokeo yalikuwa ni bila bila, basi ikaonekana impact yako uwanjani. Ndio maana sabu, maana yake sabu ni kwenda kusaidia wale wenzako ambao wapo uwanjani. Kwa hiyo kipindi mchezo unaendelea nilikuwa nikisoma mchezo na nikiangalia kwamba mechi inaendaje, ukiangalia tulivyofungwa goli pale pale mwalimu akaniita. Kukawa hamna namna tena kwamba tushafungwa tayari. Kinachokwenda uwanjani kwenda kubadilisha matokeo. Na mwalimu aliniambia kabisa, Zidane unaingia utaenda kufunga inshallah. Kwa hiyo kama mwalimu mwenyewe kaniamini na akanitabia kwamba naenda kufunga, kilichobaki kwangu ni kujiamini tu na kwenda kutimiza kile ambacho alikiweka.
Zidane, kuna kitu kilitokea pale misimu wakati unaingia uwanjani, kuna kitu mlizungumza na Fei au kuna kitu mlicommunicate labda kwa ishara na Fei?
Fei mchezaji mkubwa. Kwa hiyo ukiangalia anasoma moment ya kila mchezaji na vitu ambavyo ni vitu ambavyo anavifanya toka atakiwa mazoezini, na anajua kabisa mchezaji huyu ni mpe mpira aina gani, mchezaji huyu ni mfanye hichi. Kwa hiyo ili mchezaji mkubwa lazima ufanye mambo makubwa. Ukiangalia ni Fei ni top level. Hata ile pasi aliyopiga ni top level. Yaani ukiangalia ni pasi ya, kuna mmoja anakuambia ni pasi ya bilioni. Kwa kabla
Lakini wakati anaipiga kuna kitu mliongea au kuna kitu
ukiangalia distance ya Fei na mimi tu kwa mbali sana. Ile inataka mtu ambaye mwenye jicho.
pengine kuna ishara labda
Ishara ni body language. Mpira bwana sio ishara kuongea. Mchezaji ni kusoma body language ya mchezaji mwenzake anayetaka kumpigia pasi. Kwa hiyo aliona body language ya kwangu ndio iliweza kumpa ishara. Kwa hiyo na inahitaji sana akili kubwa sana kujua kwamba sasa hapa nikiupiga mpira sehemu fulani huyu atafika kwa speed yake. Kwa hiyo inataka mtu ambaye mwenye
Hebu nielezee ni kitu gani ulichokisoma pale, kwa sababu mimi nilikuwa mbele yako. Mpira ulivyopigwa ni tayari ulianza spidi kujua kabisa kana kwamba ulikuwa unajua kabisa mpira utaenda kutua mahala fulani na nitaenda kwa jinsi hii. Kuna kitu ambacho mliwasiliana au ilikuwaje?
Hiyo ni anticipation sasa ya mchezaji mwenyewe kwamba mimi sasa hapa huu mpira utaenda kudondokea pana nitaukuta. Sasa hiyo ni maarifa ya mchezaji kwanza mwenyewe. Ukiangalia Fei kati anazunguka na ule mpira, anazunguka lakini anaangalia jicho liko lake liko mbali. Kwa hiyo alivyoinua macho na mimi nilimuonesha body language alivyoweka tu pale. Kwa hiyo tayari ile mpira unasambaa na mimi nasambaa na speed yangu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nadhani kipindi mpira unatembea na mimi kati na speed na control ile speed ya mpira na touch yangu ilivyokuwa bora kwanza tu kwangu niliona hapa nafunga.
Kuna kitu kilitokea pale mpira ulipo ukamata beki ukamwacha ukakutana na Kamara.
Ndio.
Haukuwa na hofu jinsi alivyokuwa anataka Kamara?
Of course pale kama una roho ya ujasiri kwa sababu ile ni tuseme inataka moyo sana na inataka ujitoe zaidi, kwamba mimi pale niliona kama nimesacrifice, nimejisacrifice kwa ajili ya timu, kwa sababu mchezaji mwingine hawezi kuingia pale kwa sababu unaweza ukatengeneza ajali mbaya sana, kwa sababu kukutana kipa kwa mazingira kama yale inataka sana moyo. Na kiangalia dakika zimeshaisha, inabidi ni sacrifice kwa ajili ya timu, sina namna. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu alinilinda, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anakujua, anajua kabisa namna gani atakusaidia, namna gani atakulinda na ajali. Kwa hiyo sisi tumuomba Mwenyezi Mungu, kikubwa ni kuzidi kumwomba yeye mambo ya ajali na kitu ambacho kitatokea mwenyewe ndo anapanga. Na mimi
Wakati unakutana na Kamara haukufikiria labda kutengeneza penalty au akili ilikuwa wewe na goli?
Of course mchezaji unapokutana na kipa kimazingira kama yale, Mimi lengo langu la kwanza ilikuwa ni kutachi mpira. Of course nilivyotachi mpira na nilipokutana na Kamara, nilivyotapu mpira kwenda mbele nikaona haitoshi. Sababu mwingine angeweza kuanguka kuanza kulia na refa labda nimeguswa, nikaona haitoshi. Kulikuwa na mwenzangu pia angeweza kumalizia, lakini nikasema nguvu niliyotumia basi ngoja tu nikamalize mwenyewe.
Sawa sawa. Mpira tayari umeshamwacha Kamara, mpira tayari kunaelekea golini.
Ndio.
Pale ulikuwa na wasiwasi kwa kwamba mpira unawezekana usifike golini ukabidi usindikize, au ulikuwa nini, hofu yako ni nini mpaka kuhakikisha dakika ya mwisho mpira unaingia wavuni?
Hofu yangu ni hakikisha mpira umegusa nyavu.
Okay, tumetoka sasa uwanjani. Nini kimejiri baada ya mpira?
Aisee, of course sikutegemea kama kwa kile ambacho nimekifanya kwa muda ukubwa utakuwa kiasi kile. Nilichokikuta nje ya uwanja baada ya mechi ni makubwa sana. Toka mpaka sasa hivi simu zinaingia nyingi, message natumiwa ni nyingi, account yangu pia imeongezeka followers. Kwa makubwa pia hata baadhi ya watu waliofurahi maokoto pia nimepata.
Safi sana, jambo kumshukuru Mungu.
Kwa sikutegemea kama itaongeleka kwa ukubwa vile. Kila unapopita mtandaoni umekuwa wewe, watu wanakupigia simu, gumzo mtaani, gumzo unapotoka, gumzo kila sehemu. Of course ni yani nilipokea simu nyingi sana kwa watu wakiniambia kwamba ndugu yangu mkubwa. Kwa hiyo nilibaki na imani kuwa kwamba big game make big name.
Yes.
Yes.
Tukirudi kwenye familia mapokeo yako yakoje?
Mapokeo ni makubwa sana kwa sababu toka siku ya kwanza mimi familia yangu inanisupport sana. Inanisupport sana toka nikianza, toka nikiwa chini, nikiwa juu. Wakiwa wakiniombea sana, walikuwa na imani kubwa sana mimi. Kwa hiyo naamini familia yangu ilikuwa mstari sana mbele kunisupport kwa kila jambo. Hicho kwa ni kikubwa sana ambacho kinanipa nguvu kila siku. Hata kama leo nitakuwa sina mchezo mzuri uwanjani, lakini babangu atanipigia simu, ataniambia hapana, usivunjike moyo. Leo imekataa, kesho itakuja nzuri, kwa sababu babangu pia aliwahi kucheza mpira. Hajafika level ambayo nimefika mimi, lakini anaujua mpira. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa sana karibu na mimi kwa kila nyakati.
Jana baada ya mchezo ulifanikiwa kuzungumza naye?
Yaani sio kabla, before kabla ya mchezo, kwa sababu babangu alinipigia simu. Waga ananipigia kabla hata mechi. Huwa ananipigia ananiuliza kwanza unaanza au unatokea sabu? Kwa hiyo alinipigia akaniambia vipi leo unaanza? Nikamwambia niko sabu baba. Akasema hiyo nzuri. Hiyo nzuri, ukikaa sabu watu wanasoma mchezo ili ukiingia ukabadilisha mchezo. Na kweli baadaye wakati mechi imeisha akaniambia si unakumbuka mwanangu nilikwambia kutoka sabu unaweza kaenda kubadilisha mchezo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananitia moyo sana na nilifurahi sana, anasema nimefurahi mno.
Aisee, safi sana, safi sana.
Sawa sawa.
Baada ya kutoka uwanjani, pengine ulipokuja kukaa na wachezaji wenzako, mlikuwa mnazungumza nini?
Kila mchezaji alikuwa na furaha sana kwa sababu ukiangalia ni mechi kubwa na tulitoka nyuma tukaenda kusawazisha. Kikubwa kabla mechi kulikuwa na maneno mengi kwamba yani kwa nini Azam, kwa nini hivi? Kwa hakuna mchezaji anayependa kuongelewa mabaya kwenye timu yake. Hakuna mchezaji ambaye anapenda kukosa matokeo. Inatokea kutokana na ugumu wa ligi na hakuna mchezaji ambaye anafurahia matokeo mabaya. Kwa hiyo tumeenda Arusha, tumekosa matokeo, maneno yanakuwa ni mengi, hakuna mchezaji ambaye anafurahia. Kwa hiyo of course ile mechi na Simba kwetu ilikuwa na chachu kubwa kwenda kufanya vizuri zaidi na kwamba kuonesha kwamba watu kwamba sisi tuna kitu, sio kwamba tunapenda kupata matokeo mabaya. Yeah.
Safari ya ubingwa mnaionaje kama wachezaji, labda mnazungumzaje? Mko nafasi ya tatu mpaka sasa hivi, mnauangaliaje ubingwa wa ligi ya NBC?
Ndio. Sisi kwetu tunaangalia kila mechi kwetu ni fainali na tunaamini kwamba mechi mpaka dakika ya mwisho ndio tunaweza kaamua nani bingwa. Na huwezi kukata tamaa kwa sababu mechi 8 au mechi 7 zilizobaki au mechi 10. Kwetu sisi mpaka dakika ya mwisho tutapambana, mwisho siku hesabu ndio utajua dakika ya mwisho, mechi ya mwisho ya ligi ndio itaamua nani atakuwa huyu, nani atashika nafasi hii. Nadhani kwetu kila mchezaji ana imani na kuipambania timu yake. Kila mtu acheze mechi zake.
Okay, labda la mwisho, mpira mlipotoka pale Faisal mlipokutana naye, kwa ile intact iliyotokea, mlikuwa mnazungumza nini hapo?
Of course alikuwa anafurahi kwa sababu kwa pasi aliyopiga ile, wewe ni pasi ya hela kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa sina malipo zaidi ya kufunga. Kwa hiyo nisingefunga mimi ndo ningekutana maneno zaidi ya kile ambacho labda watu wengi ambacho wakitegemea. Kwa hiyo malipo ya pasi yake mimi ni kufunga goli.
Zidane, ongea na mashabiki wa Azam ambao wanawafuatilia.
Kwa mashabiki zangu, mashabiki wa Azam kwa ujumla, waendelee kutusapoti kila mechi, watupe nguvu, watupe jasiri. Tunapokosa matokeo sio kwamba tunapenda, ni tunajitahidi, tunapambana. Kikubwa tunaahidi mashabiki wa Azam FC tutapambana kwa kadri ya uwezo wetu na nguvu zetu kuhakikisha kwamba wanapata furaha kila siku.
Ongea pia na familia, hususan mzee ambaye anakutia moyo kila hatua.
Nashukuru familia yangu, nashukuru wazee wangu, namshukuru mama yangu mzazi, namshukuru baba yangu mzazi, nashukuru dada zangu, nashukuru kaka yangu, wamekuwa na support kubwa sana kwa toka niko naanza mpaka sasa hivi. Kila mechi ninapocheza dua zao ni kubwa sana. Rafiki zangu, mashabiki zangu, walimu wangu, kuna mwalimu Ituri, watu kibao wanakuwa na support sana. Of course najisikia faraja sana pako palipofika. Wao nguvu yao kubwa ya kunisupport ndio inanipa mimi nguvu ya kucheza kila siku.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, shukuru.
Asante sana.
Asante.